Tunaendelea na Mheshimiwa Lucy John Sabu, Mheshimiwa Dr. Charles Kimei na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii nami niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kazi nzuri ambayo inafanya, lakini nichukue fursa hii kuipongeza wizara zote mbili, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda, Biashara, lakini pamoja na Wizara ya Mazingira. Kiupekee kabisa niende moja kwa moja kwenye hoja na ningependa kuchangia katika shirika letu la SIDO. Kwanza kabisa, kama ambavyo sote tunafahamu kwamba shirika hili lilianzishwa mahususi kwa kuwezesha viwanda vidogo vidogo pamoja na kuongeza rasilimali katika bidhaa zetu, lakini kutumia teknolojia mbalimbali. Lakini kama tunavyofahamu, tumekuwa na bunifu nyingi na vijana wengi wamekuwa ni wabunifu, na kama kamati tulipata fursa ya kutembelea TIRDO na pale tuliona kuna vijana wengi ambao wamekuwa wakibuni teknolojia mbalimbali. Mfano tuliona kuna vijana ambao wamebuni application ya taa ambayo taa hizi unaweza kupitia application hiyo unaweza ukawasha taa ukiwa ndani ama nje ama umbali mrefu. Lakini changamoto kubwa ya uendelezaji wa bunifu huu imekuwa changamoto kwa sababu vijana wengi hawana mtaji wa kuendeleza. Sasa kama kamati, na mtaona hata kwenye taarifa yetu, tumeomba ama tumeshauri serikali kuona uwezekano kupitia SIDO na wataalamu wake waone namna ya kubuni vyanzo mbadala ambazo wanaweza wakasaidia vijana hawa ili waweze kuendeleza bunifu zao. Lakini pamoja na hayo, serikali ione namna ya kuandika maandiko mbalimbali kupitia miradi mbalimbali ambayo itawasaidia wao waweze kupata zile fedha ambazo zilizopo katika Global Innovation Fund kupitia washirika wa maendeleo mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, serikali iweze kuona vijana hawa wanaendelezwa bunifu zao. Lakini tunatambua jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri, na katika eneo hili upande wa SIDO tunatambua kwamba kuna mikopo inatolewa, mikopo midogo midogo kupitia mfuko wa uwezeshaji wa NEDIF, na tunaona juhudi hizo kupitia kwamba wanatoa mikopo yenye riba ya 9% upande wa miradi ya uzalishaji na 12% upande wa miradi ya kibiashara. Na kiwango kikubwa ambacho wanatoa ni kiasi cha shilingi milioni 5. Sasa ningependa kuishauri serikali kwa mjasiriamali ambaye anaanzisha kiwanda kidogo, milioni 5 bado ni ndogo, na kama mnavyofahamu kiwanda ama kubuni teknolojia inahitaji kiwango kikubwa cha fedha. Sasa milioni 5 bado ni kiwango kidogo. Niombe serikali iongeze kiwango hiki at least walau kama ikiwa kama milioni 10 itaweza kuwasaidia wajasiriamali wetu. Lakini pia katika eneo zima la kuwezesha bidhaa za wajasiriamali hawa kufikia masoko, tunatambua kwamba serikali imekuwa ikitoa mafunzo na lakini bado kuna changamoto upande wa wajasiriamali wetu, wanahitaji elimu zaidi upande wa branding, labeling na packaging ya bidhaa zao ili ziweze kushindana na bidhaa zinazoenda nje. Sasa TBS wanalo jukumu la msingi kuhakikisha kwamba bidhaa za wajasiriamali wetu zinathibitishwa ili ziweze kutoka. Lakini tunaona kwamba kama ambavyo tunafahamu online business na masoko ya kimtandao, watu wengi katika kipindi hiki wamekuwa wakitumia masoko ya kimtandao. Sasa upande wa SIDO nilikuwa nikiangalia hapa utendaji wao wa kazi upande wa digital marketing bado ni mdogo, kwa sababu bado watu hawajawa na uelewa mpana kuhusiana na shughuli ambazo zinafanywa na SIDO, kwa sababu nimeangalia upande wa Instagram kwenye peji yao wana 35.8K followers na upande wa Facebook wana 8K followers. Bado hawajajitangaza vya kutosha. Kwa hiyo ningependa kushauri watumie mitandao ili waweze kufikia idadi kubwa ya watu wengi na waweze kujua vitu ambavyo vinafanywa na SIDO. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ambayo yalitoa upande wa EPZA walitoa maeneo ya wananchi upande wa Bagamoyo na Bunda, yalitwaliwa kwa ajili ya kuendeleza viwanda, na sasa imekuwa muda mrefu maeneo hayo bado wananchi hawajalipwa fidia. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali na kupitia kamati yetu tumeiomba kwamba wananchi hawa walipwe fidia zao ili fedha watakazopata ziweze kuwasaidia kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii, asante.
Asante sana Mheshimiwa Lucy John Sabu.